Na mtazamaji, maeneo ya Kirumbi, Gimba, Mbololo, Bura, Kishushe na Kaloleni katika kaunti ya Taita Taveta ndio yanazidi kuathirika zaidi, huku baa la njaa likikodolea macho wakazi wa maeneo hayo kutokana na kukosekana kwa mvua kwa muda mrefu katika eneo hiyo. Maeneo hayo kumradhi. Wakulima wanalalamikia mimea yao kunyauka na iliyosalia kuvamiwa na wanyama pori. Wakazi wanalalamikia kutopata mavuno kwa miaka miwili sasa, huku wengi wao wakisalia kukosa vyakula vya kuwatosheleza. Na kwa sasa wengi wa wakazi wa jimbo hilo wanataka serikali kuingilia kati na kuwasambazia vyakula kabla hali kuwa mbaya zaidi.
Na iishe wiki ya 4 ya mwezi wa 12, basi hapo tunaona ya kwamba mvua itapokelewa kwa muda wa 9 weeks. Lakini ikiwa itachelewa kuanza na ishe mapema, basi itanyesha kwa majuma 7 peke yake. Na kwa sababu ya hiyo tunaweza kuambia wakulima wetu hapa Taita Taveta ya kwamba wapande mimea ambayo hazihitaji mvua nyingi sana.
Hapa kitu imetukumba sana ni njaa, sababu msimu wetu ambao unakuanga wa chakula tupate ni huu wa msimu huu tunayetengeneza mashamba sahihi. Msimu huu mdogo saa ingine unapata, saa ingine unakosa. Kwa hivyo nakuta sasa huu kilimo kidogo unapanda mbaazi, pojo, kunde na mahindi kidogo, sababu unabahatisha.
Kwa wakati uliopita tulipopanda mbegu, tulipanda kunde, mahindi, pojo, lakini hatukufaidika na hizo vitu ambazo tulikuwa tumeweka kwa mchanga. Na upande wa kulima pia tunatumia, si wote ambao wanaotumia kama trakta ama ng'ombe kwa sababu ya ukosefu wa mapato.
Hakuna chochote. Maisha ni ya shida. Hata hivi ni shida, tuna shida. Saa ingine unashinda na njaa. Ukinywa chai ni basi mpaka jioni. Utakuja pata hiyo pakiti ya unga ama kilo unga. Mahindi yenyewe imepanda. Kilo saa hii ni 45. Sasa tunashangaa sisi tuna watoto wengi, watakula nini?